Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, zinazofanywa na chama.
Oye! Dar es Salaam oye! Katibu mkuu wetu moto moto. Ndugu katibu mkuu, naomba sasa utambue uwepo wa wajumbe wa Baraza Kuu la UWT wanatoka jumuiya mbalimbali, lakini pia na wale ambao wamechaguliwa kitaifa na wale wa mkoa, makatibu wao wa mikoa, wote ni wajumbe wa Baraza Kuu. Na kwa niaba yao naomba nimulete kwenu dada yetu Mheshimiwa Neema Lugangira aweze kutoa salamu kwa niaba ya wajumbe wote wa Baraza Kuu. Karibu sana Mheshimiwa Neema.
Wanawake oye! Jeshi la mama! UWT mara mitano tena. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa JOKATE Mwegelo, katibu mkuu wetu wa UWT, meza kuu, itifaki yote imezingatiwa. Kwa niaba ya wajumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa, naomba kuwasilisha salamu zetu za pongezi. Tunakupongeza sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuteua kuwa katibu wetu mkuu wa UWT Taifa. Tuna imani kubwa na naomba nikuhakikishie kitu kimoja, katibu mkuu wetu, unakuja kufanya kazi na majembe. Tunaye mwenyekiti wa UWT Taifa, mwenyekiti jembe, anaitwa Mary Pius Chatanda, mjumbe wa kamati kuu. Chatanda oye! Unakuja kufanya kazi na makamu mwenyekiti Mneki Zainab Shomari, jembe kabisa. Mama Shomari oye! UWT oye! Kwa mara nyingine tena, katibu mkuu wetu JOKATE Mwegelo, napenda kuwasilisha salamu za pongezi kutoka kwa Baraza Kuu la UWT Taifa. Wajumbe wote wa Baraza Kuu tunakupongeza sana, na napenda kwa mara nyingine nikuhakikishie umejiunga kwenye hii jumuiya kama katibu mkuu wetu, lakini unakuja kufanya kazi na viongozi wa chapakazi, majembe. Tunaye mama yetu mwenyekiti wa UWT Taifa, Mary Pius Chatanda. Mama Chatanda oye! Unakuja pia kufanya kazi na makamu mwenyekiti Zainab Shomari. Zainab Shomari oye! Nadhani mwenyewe umejionea tokea mama zetu hao wameingia katika nafasi zao, wamefanya kazi kubwa, wameleta mageuzi makubwa. Hivyo tunaamini sisi kama baraza la UWT Taifa tunasema jeshi la mama limekamilika, maana umeingia wewe kiungo muhimu ambaye unakuja kufanya kazi kwa uchapakazi. Tuna imani kubwa juu ya ubunifu wako, tuna imani kubwa juu ya namna ambavyo utaipeleka UWT. Na pamoja na kwamba wengi wameongea hapa, wanasema vijana wamepata imani kubwa na wewe, mimi naomba nikusomee kipande tu cha message aliyotuma mama yangu mzazi, ana umri wa kwenye miaka 73 74. Alisema hivi, huyu binti si mtu wa kucomplain hata sekunde. Alipohamishiwa Korogwe aliendelea kusmile. Unajua mamangu ni watu, sisi watu wa Kagera tunachanganya changanya lugha, kwa hiyo Kiingereza kiwa kinaingia ingia hapo. Kagera oye! Akaendelea kusema nilimuona au kumsikia pale, alikuwa top or something, mchapakazi sana sana. Wanachama wazee tunampongeza sana katika nafasi hii mpya. Kwa hiyo hata na wazee pia wako na wewe. Kwa hiyo hongera sana, tunakupongeza, tunakupenda sana. Kwa niaba ya wajumbe wa Baraza Kuu la UWT Taifa, mimi nawasilisha kwako ombi moja kubwa. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024, tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kama ambavyo serikali imeshatutangazia, inatuletea sheria tatu ndani ya bunge ambazo zinalenga kwenda kuimarisha ushiriki wa wanawake katika siasa. Mimi nikuombe sana, ukiwa kama mtendaji mkuu wa UWT, ukiwa kama katibu mkuu wetu wa UWT, basi kama kuna jambo moja ambalo tunatarajia utakwenda kuletea mageuzi ni kuona namna ambavyo tutaongeza nafasi ya uwakilishi wa wanawake katika chaguzi za serikali za mitaa, lakini pia na katika chaguzi za mwakani 2025, kwa maana ya kwamba tupate wenye viti wengi zaidi wanawake wa mitaa, Wenye viti wengi zaidi wa serikali za mitaa, wenye viti wengi zaidi wa vijiji, wenye viti wengi zaidi wa vitongoji, tupate wanawake madiwani wa kata, lakini pia tupate na wanawake wa majimbo. Wanawake oye! Basi baada ya kusema hayo machache, sisi tunakuahidi tutakupa ushirikiano mkubwa kama wajumbe wa baraza, lakini pia tutakupa ushirikiano mkubwa kama wabunge wanawake. Pasi na shaka tuko na wewe bega kwa bega, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu na hakuna jambo lolote litakalokugusa, maanake tuko na wewe na tutakuombea ulinzi na uimara. Karibu sana UWT, karibu sana kwetu kiongozi.
Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.